Kwa jina la Yesu.
Bado ni mapema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikisema moja unasema Jesus. Uliza jirani, unajua huyo Yesu? Unajua utasema Yesu ambaye unamtambua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisema Yesu usiseme na aibu, sema kwa nguvu
Jesus.
Anything can happen any time.
Time.
Kwa hivyo usifanye hii kitabia ya mtu, ufanye hii ukiwa ndani ya roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Mko tayari tuangushe Jericho?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka sasa nikisema moja tuseme Jesus.
Jesus.
Tunaweza sema hii na twende nyumbani tukiwa tumeponywa.
Amen.
Ama namna gani?
Ni kweli.
Kwa sababu kila tumekujia ni baraka za Bwana.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Are you ready?
Amen. Yes.
Haya, moja.
Jesus.
Haya. Unajua ninamsikia na ile nguvu ambayo inafanyaga ndege ikae hewani ni ile ya kuanzia.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hivyo tukisema moja unasema Jesus. Tukifika saba uwe kilele.
Amen.
Hiyo ndio style. Haleluya.
Amen.
Na usiseme hii kwa sababu ya yeyote, useme hii kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu shida ni yako, Mungu ni wako, wewe ndio ulijilete. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ambia jirani ni wewe ujilete wewe.
Ni wewe ulijilete.
Haukuletwa na mtu.
Amen.
Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Jesus. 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 Jesus.
Shangilia Yesu, sema haleluya.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Inua mikono yako juu.
Amen.
Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salimia jirani haifa umfai umwambie shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mwema. Na tafadhali niongezewe kaguvu kidogo kwa microphone hii isininyonge kabla hata sijasema kitu. Bwana asifiwe. Na Mungu najua atatusaidia katika jina la Yesu. Hiyo ni mzuri. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Muthoi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko hapa nikitetea Yesu nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Niko na nguvu ya kutumika kwa sababu nimeandaliwa na Jehova. Bwana asifiwe. I am not here accidentally. I am here kwa sababu ya mwaliko wa Overseer Baraza, na ndio nikakuja, ndio tumuinue huyu Yesu. Bwana asifiwe. Salimia jirani mwambie afadhali kwa Yesu haki. Bwana asifiwe. Niko na shukurani sana Overseer kwa sababu ya hii mwaliko. May God bless you together with your family, together with your church. Bwana asifiwe. Inueni mikono mseme Pastor Baraza abarikiwe. Inua vizuri mwambie abarikiwe. Sema ainuliwe na aende mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nimefurahi Overseer kwa sababu tangu nilipoingia katika ile mlango kuna macho ingine na kuaga naye, sio hii. Hiyo ingine iliona mtu ambaye anaenda mbali katika jina la Yesu. Inua mikono useme tunaenda mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka niite mke wangu ndio awasalimie, na niko mpaka na watoto wangu wale tulikuja nao. Ni vizuri sana awasalimie. Pigia Bwana makofi wakati anakuja kuwasalimia katika jina la Yesu. Karibu sana. Huyo ndiye mke wangu, na ukiona niko hapa nikiwa na nguvu, nikiwa nimepikiwa, nikiwa na nguvu, ni kwa sababu ya hii madamu. Bwana asifiwe. Hii ndio serikali. Haleluya. Na hii serikali ikiongea, mimi nitaendelea katika jina la Yesu. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimieni hivi. Bwana asifiwe. Nimewapenda. Bwana asifiwe. Nimeona Roho wa Mungu ako huku. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Muthoi, Mama Joseph, Mama Moses, Mama David.
Yote ni yangu. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote nimeokoka. Mungu amekuwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Na tunazidi kumtumikia na kumngojea. Bwana asifiwe. Tunahubiri akiwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Nimefurahi siku ya leo maana nimefika huku. Sijawahi fika huku. Mumewahi fika kwangu lakini mimi sijawahi. Bwana asifiwe. Sasa hata nitakuja siku nyingine nilipe ndeni. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo nimepewa tu ushuhuda kidogo na masaa imeenda. Kwa hivyo nitakuja tena na tena. Mkiwa mnajua hivyo nitakuja. Bwana asifiwe. Na sio mara moja. Bwana asifiwe. Tutazidi kuonana. Bwana asifiwe. Na nimeokoka. Bwana amezidi kuwa nasi. Tumeona mkono wake. Bwana asifiwe. Tangu tulipokuwa pamoja, Mungu ameendelea kutuinua. Mungu ameendelea kutusaidia zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Tumeona Bwana katika kila hali, katika haya maisha, hata kama ni magumu vile. Bwana asifiwe. Ama kwenyu si magumu? Maisha ni magumu, lakini tukiwa na Yesu lazima tutashinda. Bwana asifiwe. Maisha wenye wamemtumainia haikuangi gumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila siku tunamtarajia, kila siku tunamtarajia. Bwana asifiwe. Na anashuka anatusaidia. Mungu awabariki na watende mema. Kujeni David na Moses msalimiane.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa David Ozia na nimeokoka.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Moses na nimeokoka.
Barikiwa sana Moses katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo familia yangu, lakini kuna wengine ambao hawakuja, kama hao unasikia Joseph ni wakubwa hata kuliko mimi. Bwana ametubariki. Bwana asifiwe. Hao ni wale tu wametangulia kuja, bado safari iko. Bwana asifiwe. Hatujafika hapo, bado tunaendelea. Inua mikono useme haleluya. Nashukuru sana Pastor Jogona, Pastor Maina, wakati ninawaona tuko pamoja katika hii vita. Nashukuru Mungu, nanyenyekea sana. Hawa ni watumishi wa Bwana, wale ambao hawawajui ni watumishi wa Bwana ambao wako na mambo makubwa. Bwana asifiwe. Ukiona kanisa watumishi wametembea, salimia jirani, mwambie usichukue kama kawaida. Tunakuwaga busy sana, lakini Mungu ni mwema na neema leo baraza. Neema iko juu sana kwa sababu tumekutembelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda kwa sababu baada ya hii ninagojewa mahali ambapo kuna ibada ingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo singetaka tukae kwa sababu nitasafiri. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hiyo tu ni neema Mungu amenipea, na najua atanipea neema ya kuhubiri ibada ingine. Bwana asifiwe. Nataka siku ya leo tuingie haraka haraka. Wale ambao wanaandika na wale ambao wako na notebook, wale ambao wako na Biblia. Nataka siku ya leo, kwa sababu Roho wa Bwana ndio anatusaidia siku ya leo, ndio niweze kunena ujumbe ambao hata nimeshangaa wakati niliingia hapa, wakati tulikuwa na nafasi ya maombi na kuabudu, na nikajua ya kwamba overseer mtumishi wa Bwana ako katika hiyo neema ya kuomba, kuomba, kuomba sana. Ambia jirani, maombi ni silaha. Amsalimie vizuri, mwambie maombi ni silaha. Na Mkristo ambaye haombi ni kama bunduki ambaye haina risasi. Inua mikono useme haleluya. Ukipewa bunduki saa hii haina risasi, oh, hata mwizi akuje atakupiga na hiyo bunduki, kwa sababu it is good for nothing. Inua mikono useme haleluya. Kwa hivyo maombi ni silaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nataka siku ya leo ndio tuguzie kidogo, alafu nitakuja baraza tumalizie. Bwana asifiwe. Nataka topic yangu siku ya leo, Bwana asifiwe, haleluya, ni nguvu kupitia maombi na kufunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Nguvu kupitia maombi na kufunga. Jina la Bwana lipewe sifa. The power of prayers and fasting. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwani amen imeenda Karuga town. Bwana asifiwe. Salimia jirani mwambie utasema amen, kwa sababu tunaongea pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka niseme ya kwamba ndio niingie vizuri ama niweke msingi.
Maombi ni nini? Unajua, unaweza kuwa unasikiaga maombi, wachungaji wakisema maombi, unashindwa hii wanaongeaga ni nini? Ambia jirani, nitakwambia leo maombi ni nini. Maombi, a prayer is a communication with you and God. Kwa hivyo wakati unasikia maombi ni communication ya mwanadamu na Mungu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kile ambacho huwa kinatushikanisha sana ni maombi. Ukitaka kufika kwa Jehova, muongee na yeye, ambia your neighbor ni maombi. Bwana asifiwe. Unajua, ninajua maombi watu hawapendi, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ambia your neighbor, bila maombi hauwezi fika mahali. Kwa hivyo maombi ndio inatushikanisha, maombi ndio inapigana vita, maombi ndio silaha. Wakati tunapigana, maombi ndio silaha. Inua mikono useme haleluya. Ukiitana maombi hapa Overseer Barasa, kesha ya maombi, utaona wachache, na usiwe na shida na wao, kwa sababu maombi, hata wakati wa Yesu alienda mlimani kuomba na wengine wakasinzia, mpaka akawauliza, hamwezi kuomba hata lisali moja? Tumeenda na nyinyi mlimani, lakini mumesinzia. Maombi ni silaha ya kupigana na adui. Ukitaka kunawiri katika maisha yako, ambia your neighbor, maombi, maombi, maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuhubiri ni mzuri, hata kudansi ni mzuri, hata kufanya mambo hiyo ingine ni mzuri, lakini ile silaha kali ni maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi katika maisha yangu ambayo nimeishi mpaka mahali nimefika, maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ningekuwa nimemezwa zamani na nisahaulike, lakini maombi imenizingira. Inua mikono useme there is power in prayers. Nataka tuone katika James, Yakobo 5 tuanzie 17, ndio niokoe muda. Yakobo 5 verse 17. Na ni James chapter 5 verse 17. Inasema namna gani? Kama uko pale baraza, sijui kama uko na hiyo Biblia. Yeah. Tusomee Yakobo 5 mstari wa 17 inasema namna gani?
Eliya alikuwa binadamu kama sisi.
Ebu rudia hapo, na ningetaka hawa watu wasikie mzuri. Ati Eliya
alikuwa binadamu kama sisi.
Salimia your neighbor, mwambie Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Si umsalimie mzuri, mwambie Elijah alikuwa mtu kama sisi. Hiyo inanipendezaga sana.
Amen. Aliomba kwa moyo mnyofu.
Aliomba kwa moyo mnyofu. Nataka uunderline katika Biblia yako. Aliomba, aliomba, aliomba kwa moyo mnyofu. Sio kuiba, aliomba. Kamete, aliomba, sio na kuiba sio baya, lakini akafanya nini?
Mvua isinyeshe.
Mvua isinyeshe.
Nayo haikunyesha.
Naye haikunyesha
nchini kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
Kwa muda wa miaka 3 na miezi 6.
Amen.
Hebu fikisha hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uniangalie hapa sasa. Bwana asifiwe. Elijah alikuwa mwanadamu ama mtu kama sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu simama hapa baraza kidogo. Unajua hii watu ni wanafunzi, wanatakaga wafunzwe ndio washike. Elijah alikuwa mwanadamu kama Overseer Barasa. Sema haleluya. Naona sasa tuko na Elia hapa, si ndio? Kwa hivyo alikuwa na nyama kama za Barasa, alikuwa anakula ugali kama Barasa, alikuwa anatembea kama Barasa. Biblia imetangulia kusema alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini nini? Aliomba mvua isinyeshe miaka 3 na miezi 6. Ambia your neighbor there is power in prayers.
Kwa hivyo alipoomba mvua ikakatika. Ambia your neighbor, kuna kitu hutendeka baada ya maombi. Kwa sababu tuseme huyu ndiye Elia na ndiye Elia wa Karuga kama mji huu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ndiye Elia, ameamua ataomba kwa sababu ya jambo fulani, na hiyo jambo inatendeka. Inua mikono useme kuna nguvu kwa wale wanaomba. Aliomba akasema kusiwe na mvua miaka 3 na miezi. Ambia your neighbor, kuna mtu anaweza simamisha mvua na isinyeshe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua, wakati nataka kuwaingiza jambo hili ya kwamba unaweza kuwa mama wa kawaida, unaweza kuwa mama ambaye hata hana fulana ya kenyau, unaweza kuwa tu ni mama ordinary, lakini mama muombaji akiamua ni kuomba Jehova, kuna kitu huwa itatendeka, kuna mambo huzalika katika jina la Yesu. Pastor Ken, ni Ken. Hebu simama kidogo Pastor Ken. Unaweza angalia huyo mzee umudharau kwa sababu ya vile mawazo yako inakuambia, lakini wacha nikuambie, akiamua kuomba, akiamua kunena na Jehova, kitu kinaweza tendeka, kitu kinaweza zalika. Inua mikono useme haleluya. Ukitaka kucheza, cheza na watu wengine, lakini wachana na mtu ya kuomba. Elijah alisimama akaona, mimi nitafunga mvua na nitasema isinyeshe, ndio watu wasije kunionaga tu nikamtu hivi. Unafikiria walisemaje? Miaka 3 na oh, haleluya! Elia alikuwa mdosi, alikuwa akisema kitu kitanetendeka mpaka watu wanajua Mungu wa Elia ni nani. Unafikiriaje hiyo mama? Miaka 3 na nusu hakukuwa na mvua, kwa hivyo hakukuwa na chakula, hakukuwa na nini, kwa sababu njaa ya miaka 3 na nusu sio mchezo. Mpaka watu nataka kusema hivi ya kwamba usijidharau vile ulivyoumbwa na Mungu na vile umekaa na Mungu. When you are communicating with the Lord, something can happen in Jesus name. Watu wengine hapa isipokuwa ni nguvu ya maombi, mungekuwa mumekwisha zamani. But I thank God kuna nguvu katika maombi katika jina la Yesu. Wakati corona iliingia last time, mimi nilikuwa Subukia nikihubiri pale. Na ninakumbuka siku moja Sunday nikahubiri ujumbe ambao ulikuwa wa nguvu sana, vile Mungu ametupatia mamlaka ya kusimamisha na kutangaza kusiwe na kusiwe. Na ninakumbuka siku hiyo nilisimama kwa madhabahu na nikaambia washirika, gutire mtu tuguthika, hakuna mtu tutazika kwa sababu ya corona, na hii corona itakuja na itaenda kwao katika jina la Yesu. Na ilitendeka hivyo. Inua mikono useme haleluya. Salimia jirani mwambie hata wewe ni mabaki ya corona. Haukuwa umeumbwa na bao ama chuma. Ajiangalia jirani umwambie ulikuwa tu mtu mwanadamu kama wengine, lakini unasema haleluya siku ya leo. Na corona ilikuja na ikae. Bwana asifiwe. Elijah akakaa baada ya kufunga mvua miaka 3 na nusu, akafikiria tena ndio watu wajue mimi ni nani. Akachukua kifunguo ya maombi akasema, na hebu soma hiyo verse nyingine ndio wasikie, wasifikirie ni mambo yangu. Hiyo ingine inasema namna gani?
Mstari wa 18 anasema, kisha akaomba tena,
Ambia your neighbor, akaomba tena,
mvua ikanyesha kutoka angani,
mvua ikaanguka kutoka angani tena,
na nchi ikatoa mazao yake,
na nchi ikatoa mazao yake. Haleluya,
Amen. Amen.
Nataka kuambia hivi wapendwa, hebu nisikilizeni hivi. Jambo la kwanza akaomba ndio mvua isinyeshe. Ilikataa kunyesha. Si alikuwa mwanadamu.
Akasimama tena akasema, nimewahurumia, ile kifunguo nilikuwa nimetumia kufunga mvua, hiyo ndio nitatumia tena baadaye. Overseer kuja ndio nifungue mvua, ndio watu wafurahie matunda ya nchi. Inua mikono useme there is power in prayer. Huyu jamaa ni jamaa wa nguvu, anasema kuwe na kunakuwa, akisema kusiwe hakukui. Unajua basi ya baraza, umepewa nguvu na mamlaka katika mji huu. Ukisimama useme sitaki anything, sitaki fujo, sitaki pombe, sitaki umalaya, it will happen in Jesus name. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa sababu gani? Unajua kuna watu wanasemaga huyo alikuwa Elijah, Pastor Jogona. Ati ucio ari Elijah. Uliza jirani, wewe ni nani? Haleluya. Unajua shida ya wanadamu ni kujidunisha. Unaweza ona mtu amekuja hapa na sio nyinyi, nyinyi naona ni wazuri. Kuna mama mmoja alienda kwa madhabahu, akaambiwa ni wakati wa ushuhuda. Akaenda kwa madhabahu akasema, mimi ninaitwa Wakihuba na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni Rokogo, mimi ni Teri mdegethegethege, mimi ni Kegunyo, mimi ni ndo. Na ni kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Yaani akijiangalia anaona yeye ni bu. Ah, salimia jirani umwambie wewe sio bure. Wewe sio githegethege. Wewe sio rokoko. Wewe sio nini. Wewe ni mtumishi wa Bwana na unaweza simama na useme isiwe na isiwe. Alafu baadaye useme na kuwe na kuwe. Jina la Bwana lipewe sifa. There is power for those who pray in Jesus name. Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba na ikatendeka katika jina la Yesu. Nataka twende haraka haraka kwa sababu nataka ndio ujue kile tunasema. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo First King chapter 17 verse 1. Wafalme wa Kwanza 17 verse 1 inasema namna gani? Aha. Haraka haraka pale First Kings chapter 17 verse 1 inasema namna gani?
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza inasema,
Hebu sikia vile neno linasema.
Basi
Keyboard iwe kidogo chini kidogo. Keyboard.
Basi Eliya
Basi Eliya yule yule tu
wa kijiji cha Tisheba
wa kijiji cha Tisheba
huko Kileti
huko Kileti,
akamwambia mfalme Ahabu,
akamwambia mfalme Ahabu,
kwa jina la Mwenyezi Mungu,
sikia, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye, unasikia, aliye hai,
Mungu wa Israeli, aliye hai, ambaye ninamtumikia,
ambaye, salimia jirani mwambie ambaye salimia jirani mwambie ambaye ninamtumikia. Ndumugeithie wega umwire Ngai ũrĩa ndungatagĩra.
Yes.
Sasa huyu ni Elijah anaongea, Anatoa order na anasema maneno kama hayo.
Amen.
Aha, endelea.
Na kuambia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri.
Anaambia Ahabu ya kwamba hakutakuwa na umande na hakutakuwa na mvua mpaka wakati nitakaposema kuwe. Inua mikono useme haleluya.
Amen.
Alafu endelea kidogo.
Haleluya. Mstari wa pili mbili inasema, kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya,
Aha. Kisha neno la Mungu likamjia Eliya. Aha.
Ondoka hapa uelekee mashariki,
Ondoka hapa uelekee mashariki. Aha.
ukajifiche penye kijito cha Kerithi
Katika kijito cha Kerithi. Aha.
kilichoko mashariki ya mto Yordani.
Aha. Aha.
Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho.
Aha.
Tena nimewaamuru
Nimewaamuru Aha.
kunguru wakuletee chakula.
Wakuletea chakula.
Basi Eliya akatii agizo la Mwenyezi Mungu.
Hebu simamisha hapo. Eliya akatii agizo la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Nataka kusema hivi wapendwa, ukitaka kuishi maisha mazuri, kuwa muombaji. Wazee, inua mikono useme haleluya. Wazee hoye. Ukitaka boma yako isimame, sio kiboko na fujo. Omba, chapa maombi mpaka uone boma itasimama katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wazee wengine na sio wa hapa, ni funny sana. Ambia your neighbor funny. Na sio wa hapa. Unaweza ona bibi ameruka kwa kitanda, anaruka mzee, anaenda kwa maombi, mzee tu pale ni kung'orota ng'orota kwa sababu kaugali ilikuwa mzito na ati alichoka. Ambia your neighbor hiyo iko na shi. Inua mikono useme haleluya. Maombi ni kitu kizuri kwa sababu ndio silaha. Ukitaka kushambulia shetani, maombi. Ukitaka kuangusha waganga, silaha ni maombi. Silaha ni maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Niambie ni watu ngapi uliona wamefaulu bila maombi? Niambie. Kamete. Huyu mzee mnaona hapa nilimjua nikiwa kijana. Just imagine, mpigie makofi kwa sababu huyu mzee ni wa nguvu.
Amen.
Na huyu mzee unaona hapa alikuwa tunamualika katika kesha zetu tukiwa vijana, anapiga hiyo kangita, haleluya, anapiga kangita akiambia Mungu haleluya. Kwa hivyo silaha ni maombi. Hii mzee hajaishi kwa sababu ya kukula vizuri ama maisha mazuri, ameishi kwa sababu ya maombi na kumuibia Bwana. Inua mikono useme haleluya. Salimia jirani muulize, we unafanyaga nini huku kanisani ama ni kukula tu na kwenda home? Huyu mzee ako na miaka. Just imagine nikiwa sijaoa na alikuwa tu na kagita yake. Haleluya. Na kabaiskeli. Na overseer Barasa uko na mtu ya nguvu. Huyu ni mtu ya nguvu. Tulikuwa tunamuita mpaka na huko Ahiti anakuja. Anakuja na gita yake, tunalala kesha mzima. Huyu mzee ako na nguvu. Mpigieni makofi, huu ni wa baraka. Na saa hii tumekutana hapa akiwa chonjo. Uishi maisha marefu na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Siri ni mao. Nataka tuendelee ndio ujue tumepewa uwezo wa kufunga na hata kufungua. Katika Mathayo 16:19. Naenda nikimalizia kwa sababu hata saa 7 imefika na saa hii ninastahili kuwa mahali kunaitwa Jefi nikiwa pale kwa sababu ya program vile ilikuwa imepangwa. Bwana asifiwe. Matthew 16 verse 19 inasema namna gani?
Mathayo 16 mstari wa 19.
Aha.
Inasema, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni.
Nitakupatia ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Aha.
Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni.
Kila utakachofunga duniani hata mbinguni kitafungwa. There is power to bind, there is power kufungua. Aha.
Kila utakachofunga duniani kitafungwa.
Aha.
Kila utakachofungua duniani kitafunguliwa.
Aha.
Pia mbingu. Kisha akawaonya wanafunzi wake.
Wasi? Unaweza tu fikisha.
Akafunza wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo.
Aha. Yesu akaongea maneno haya akasema, nimewapatia ufunguo wa mbinguni. Chochote mtakachofunga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na kile mtafungua hapa hata mbinguni kitafanya nini? Kitafunguliwa. Salimia jirani mwambie tumepewa vifunguo. Hebu muulize uko naye ama unafunguaga na ya neighbor? Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kifunguo, ukisikia kifunguo Pastor Maina, kifunguo iko na maana yake. Saa hii uko na kifunguo ya kwako, si ndio? Na mimi niko na ya kwangu. Ukipoteza hiyo kifunguo si utalia? Si utalala njaa? Si utalala nje? Salimia jirani mwambie chunga kifunguo ile tumepewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kifunguo ambao tumepewa ni kupitia njia ya maombi. Ile kifunguo tumepewa ni silaha ya maombi. Tukitaka kufungua baraka tunaifungua katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Nikimalizia niseme hivi, wale ambao ni waombaji hawawezi lala njaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati mwingine fulani, na nikumalizia namalizia, niliomba Mungu na nikamwambia Mungu nikumbuke. Nilikuwa nimefanyia mtu kazi na nikamfanyia, na ilikuwa ya 40,000, akanipatia 10,000, 30,000 akasema aniwekee. Aliniwekea miaka ngapi? 2. Na mimi ni mtumishi wa Bwana, na nikasema tu okay, hakuna shida, lakini siku moja nitafurahia. Bwana asifiwe. Siku moja nikaamuka asubuhi na nikaomba Mungu, saa hiyo shida imenikula na kuna mtu ako na pesa yangu 30,000. Salimia jirani, mwambie chukua silaha ya maombi wakati shida inaingia. Ninakumbuka asubuhi moja nikaomba na nikatumia hii neno ambayo iko katika Mathayo 16:19. Nikasema, Bwana, si umetupatia ufalme wa mbinguni wa kufunga na kufungua. Asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu nitahorithia pesa ciakwa. Wale hawasikii, nimefungua pesa zangu zile ambazo ziko Nairobi na tajiri fulani ambaye ako na Prado, ninafungua hiyo pesa, na siku ya leo nataka kuona mkono wako. Haleluya. Naongea kuhusu silaha ya maombi. Mimi nikaenda Nyahururu na nilikuwa siku wakati huo ninabeba bodaboda na pikipiki yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unajua kubeba bodaboda ni shilingi 30 50, 30 50, ukaigania cia mũture na cia maguta. Uliza jirani, ya mafuta itashota lini na ya kukula upelekee familia. Si unaona kuna shida? Lakini kwa sababu ya ile ombi nilikuwa nimeomba, wacha nikuambie, nikiwa nimesimama pale katika bodaboda mahali tulikuwa tunasimamaga, jua ilikuwa imenichoma, lakini kumbuka asubuhi nilikuwa nimeomba nĩndohorithia mbeca cia Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio ndĩramwĩra ũguo, nawaambia hivyo ndio muwe na silaha ya maombi. Nikiwa nimesimama hivi na nimechomeka na jua, na saa hiyo niko na 200 kwa mfuko na sijakunywa mafuta. Nikikunywa mafuta ya 100 ninabaki na 100 na igana rĩtingĩrĩo kwa mũhunjia. Haleluya. Nimekaa hivi ninagojea Jehova. Nilisikia kasimu message imeingia, na kwa sababu nilikuwa na imani ya juu juu, nilikuwa nimeomba, nikasikia ka message imeingia. Mimi kwa sababu ya unajua imani ni kama upusi, niliposikia na iko kwa mfuko hivi, si unasikia ka message vile inakujaga. Niliposikia ka message imeingia, nikaambia Bwana ni asante kwa sababu umenionekania. Na sijaona kile kimeingia. Unajua unaweza sema umeonekaniwa, ukienda kuangalia message ni Safaricom. Si hautakopeshwa pesa ingine ya credit kwa muda wa masaa 24. Unajua unaweza sema ni baraka, lakini Safaricom ndio inakudai na imekufukia. Bwana asifiwe. Salimia jirani, mwambie chunga, silaha ni maombi. Wakati nilienda nikarudisha shukurani kwa imani na nimejificha mahali hivi, sijaangalia simu, lakini baadaye nikasema acha nifungue, kwani iko nini? Hata kama ni Safaricom, sio mimi wa kwanza kurandũrwo, wacha nirandũrwo, lakini imani iko juu. Niwaambia kuna nguvu ya maombi. Nilipotoa simu hivi, si unaona simu nimeitoa hivi, simu yangu sasa, wakati huo sio hii, ni ingine. Ukifungua simu yangu message ikiingia, ufungue hivi, umefungua simu hivi, ile message imeingia, ilikuwa ina reflect kwa kioo. Nilipofungua simu hivi nikaona M-Pesa, nikarudisha mfuko tena, nikaenda kuambia Bwana ni asante kwa sababu umenionekania, kwa sababu nimeona M-Pesa. Nikajua hiyo M-Pesa hiyo sio kurandũrwo, hiyo ni kitu imeiki. Kuna nguvu ya maombi wapendwa. Nikarudi tena Nikafungua simu sasa yote. Kufungua simu, nikasoma message pale, nikaona M-Pesa, you have received 10,000 from Elijah Kimani, Elijah Moturi, hallelujah. Bla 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 bla. Na balance ni 10,000 kwa sababu haikuwa na kitu, hata ni bahati haikuwa na fuliza, lakini ilikuwa 00. Kwa hivyo ikawa 10,000 000. Wacha nikuambie, kuna silaha ya maombi inafanya kazi. Maombi yangu ikajibiwa. Nilifungia kazi hapo, nikaenda shopping, nikapelekea watu wangu nyumbani. Baada ya kumi. Kuna silaha ya maombi ni silaha ambayo inaweza fanya exploit na mambo ya kushangaza. Inua mikono useme haleluya. Wadhani ya kumi. Salimia jirani mwambie nitakuwa muombaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni shida gani ambayo imekutesa kwa muda? Chapa maombi ndio suluhisho ipatikane. Ni mambo gani imekusumbua kwa muda? Omba Mungu ndio uweze kuona mbele katika jina la Yesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi nikimalizia ya kwamba kuna mtu ambaye anakaa kama wewe lakini ni Elia, lakini Mungu alimusikia baada ya maombi katika jina la Yesu. Nataka kusema hivi tukiwa tumesimama juu nimemaliza ujumbe wangu, na sio kumaliza, nitakuja tuendelee katika jina la Yesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nataka tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Kila mmoja asimame katika jina la Yesu. Najua wakati watu wanafunzwa kuhusu maombi, watu wanasikiaga kama kichwa imekuwa mzito. Nasema tusimame zote katika jina la Yesu. Inua mikono useme haleluya. Salimia jirani mwambie kuomba ndio silaha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Nataka uinue mkono moja mbele za Bwana tunapomalizia na maombi katika jina la Yesu. Neno linapokuja linakuwaga na sababu yake. Bwana asifiwe. Inua mikono yako mbele za Bwana tunapoomba Bwana katika jina la Yesu. Inua mkono wako hivi. Nataka urudie nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Rudia na nguvu, sema Bwana Yesu. Elija alikuwa mtu kama mimi, na neno lako limesema aliomba mvua ikakatika miaka 3.5.
Aliomba mvua ikakatika miaka 3.5.
Naomba unipatie neema ya maombi.
Naomba unipatie neema ya maombi.
Naomba unipatie kiu ya maombi.
Naomba unipatie kiu ya maombi.
Kutoka siku ya leo, nimekataa kusinzia.
Kutoka siku ya leo, Nimekataa kusinzia.
Nimekataa kulegea.
Nimekataa kulegea Katika hali ya maombi.
katika hali ya maombi. Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Niwe mtu muombaji.
Niwe mtu muombaji.
Kwa sababu ndio silaha mzuri.
Kwa sababu ndio silaha mzuri.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeomba na hata kuamini.
Nimeomba hata kuamini.
Inua mikono upigie Yesu makofi mazuri. Inua mikono ushangilie Yesu katika jina la Yesu. Uinue mkono moja sasa, nikumalizie nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya vile umetunenea leo. Asante kwa sababu umetufunza ya kwamba Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini kwa sababu ya nguvu ya maombi Jehova ukamuonekania. Baba, katika jina la Yesu, naombea wapendwa hawa ambao Jehova wengine wamelegea kwa maombi, wengine wamekuwa wadhaifu, lakini Baba, katika jina la Yesu ninaashiria neema, ninaashiria nguvu ya maombi katika mji huu na katika kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa udhaifu wote, ninaondoa udhaifu wote, ninaondoa uzembe wote katika jina la Yesu. Wale ambao wamefinyiliwa kwa sababu ya kukosa maombi, naomba Jehova ukawajaze na nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Tunaomba tukiwa hapa siku ya leo, ukabariki kanisa hili, ukabariki Pastor Baraza pamoja na kanisa hili in the mighty name of Jesus. Ile madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume na maisha ya watu wa Karuga, tunaangusha hiyo madhabahu, madhabahu ya ushawi, madhabahu ya uganga, Tunaileta chini sasa, tunaiangusha, tunaibomoa, tunaibomoa, tunaibomoa madhabahu ya devil worshiper, tunaiangamiza, tunaiangamiza madhabahu ya wachawi, madhabahu ya warogi, tunaashiria moto, tunaashiria moto, ukateketeze kila madhabahu, kila madhabahu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Tunaiangusha. Yes. Tunaibomoa. Kwa jina la Yesu. Yes. Tunaiangamiza. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Moto. Moto. Tunaiteketeza. Kwa jina la Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus.
Madhabahu ambayo imezuilia watu waombe, tunachoma hiyo madhabahu, tunachoma hiyo madhabahu, tunaiteketeza kwa jina la Yesu.
Tunaichoma. Tunaiteketeza. Kwa jina la Yesu. Yes.
Tunatangaza revival, tunatangaza revival, tunatangaza revival kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Jehova. Uvivio. Kwa jina la Yesu.
Kutoka siku ya leo hakuna kulala tena, hakuna kulegea, hakuna kuzembea kwa jina la Yesu.
Yes. Hatutalala. Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu.
Naomba Jehova uwabariki wa dada, bariki wazee, bariki wa mama, bariki watoto katika mji huu, katika jina la Yesu, ili Bwana tukaendelee tena vizuri katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bariki Bwana. Bariki Jehova. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio Baba. Ndio my Father.
Tunasema ni asante kwa maana katika mji huu Pastor Baraza atahubiri neno, atahubiri neno, atahubiri neno kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Yes. Oh my God. Yes. Ndio Bwana. Oh my God. Ndio Bwana.
Tunaondoa vizuizi vyote, tunaondoa vizuizi vyote, tunaziondoa kwa jina la Yesu.
Tunaondoa. Tunaziondoa katika jina la Yesu. Tunaziondoa kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana nguvu za Roho Mtakatifu zikaweza kudhihirika mahali hapa tunapoenda nyumbani.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Jehova, twajifunika na damu ya Yesu, twajifunika na damu ya Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Oh my God.
Ninapotembea Jehova, ninaposafiri kwenda Jevi, najifunika na damu ya Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Hey.
Ninatangaza utawale, tawala maisha yetu, tawala mienendo yetu, tawala tabia zetu katika jina la Yesu.
Tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Jehova. Tawala mfalme. Kwa jina la Yesu.
Tunasema ni asante kwa sababu ya kutupatia ibada, ibada nzuri ya baraka katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Yes. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Uinuliwe Baba na utukuzwe, ni kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Uinuliwe Bwana. Yes. Ndio Bwana. Amen.
Inua mikono useme haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia huyu Yesu.
Hallelujah. Hey. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Salimia your neighbor, high five, umwambie usilale kwa maombi, mwambie amuka usilale.
Amen. Usilale kwa maombi. Usilale kwa maombi.
Jina la Bwana lipewe sifa katika jina la Yesu.
Usilale kwa maombi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua ukilala magugu itapandwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Magugu itafanya nini?
Itapandwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna mtu mmoja tukiwa kesha, kijana alilala kwa kiti hivi, akiwa amelala kwa kesha hivi, tukiwa kwa kesha, usijui nani alikuja.